Na mimi vile nimejulikana Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Asante sana Mr. Speaker. Nimeona nataka niongelelee hii mambo ya ndugu yangu tena rafiki yangu huyu mbunge wa Rarieda wa zamani Jaduong'o Mr. Tuju. Mimi nikiongelelea hiyo mada Mr. Speaker, hii ni siasa tu, kwa sababu mimi tangu nijue Tuju sijasikia Tuju ameiba pesa ya mtu, sijasikia Tuju amenyang'anya mtu shamba. Sasa mimi nasema ya kwamba hii ni siasa, na mimi naomba serikali najua peleka Tuju polepole. Ule jamaa miaka imeenda bwana, unaweza fanya mtu akuwe na stroke kwa nyumba, kwa sababu saa hii ile Jubilee ilizama. Tuju ana kazi vizuri, na sasa usiku anastukia mapolisi ate wewe ulikuwa na nini wewe ulinyang'anya watu vitu. Sasa mimi naomba serikali pelekeni Tuju polepole, kwa sababu juzi tu ijakaa sana tulizika mtu sia mtu mkubwa. Sasa tena huyu Tuju akienda tunaweza kuwa na maneno mkubwa sana. Sasa mimi naomba serikali hiyo maneno ishe, muachani na Tuju. Najua alikuwa secretary ya Jubilee na alikuwa anapeleka rais bio kabisa. Hata kuna wakati alipata ajali kama nani huyu president wa kitambo alikufa, huyu Moi, Gideon Moi alipata ajali. Sasa mimi naomba serikali. Asante. Sio Gideon Moi, nasema Moi, Gideon Moi gani? Naenda kwa mada ya mwisho. Naenda mada kwa mwisho. Naenda kwa mada ya mwisho. Mr. Speaker, hata mimi saa hii mimi naogopa. Kumbe hawa mandugu zetu kutoka huku juu kupiga nao siasa ni ngumu. Saa hii Malala amewacha wakina nini? Wakina Kinyungu. Malala amewawacha. Kwa sababu gani? Hii kitu ilijulikana kitambo. Unajua Malala na William Samoei Ruto ni marafiki kuanzia zamani. Na hata jana wenye waliona vile Natembeya naongea, Natembeya pia ni kama anataka kutoroka. Sasa mimi nashangaa hii siasa yetu ya Kenya. Mr. Speaker, kumbe President Ruto alikuwa na akili. Wajaluo ndio uwezi onga, lakini hawa Waluhya unawapea kitu kidogo, unatuma huyu mtu enda pande hii, huyu mtu enda pande hii. Sasa mimi naogopa hii Kenya. Bwana Ruto, kumbe wewe uko na akili. Ulituma Malala Mount Kenya, amevuruga watu huko. Kumbe hii tear gas yenye ilikuwa inapigwa kwa kanisa, Malala anapigia askari, "Kujeni tumeshaingia, kujeni tumeshaingia." Kumbe rais alikuwa anajua hii maneno. Alafu jana ule jamaa mwenye anaitwa kuwalk, anaitwa Natembeya, jana alikuwa kwa TV tena. Mimi nangoja anasema ati siku yeye ako kwa one term, anasema yeye ako kwa one term na wezi support Rigathi Gachagua. Sasa hawa Waluhya wamenishika mdomo, ndugu yangu. Waluhya tunaenda wapi bwana? Ndio mimi nasema ya kwamba sisi kama Wajaluo tukisema mbele ni mbele, hakuna kurudi nyuma. Sasa sisi, nyinyi mtarudi pande yetu, pande ya one term. Tuko na Sifuna na Babu Owino na Orengo na Malala karibu, Natembeya karibu, umeshawacha ule mzee wa koti kubwa. Asante.